Uhali gani mwanamichezo popote pale ulipo, karibu katika Agenda on Sports ya Irunde Reports ili tuweze kujuzana masuala kadhaa ya michezo ambayo yamegonga vichwa mbalimbali katika vyombo mbalimbali vya habari za michezo hapa nchini na ulimwenguni. Mimi ni mwanamichezo wako Ferdinand Irunde. Rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo leo ametembelea kambi ya mazoezi ya timu hiyo huko Dubai, ambapo amepata nafasi ya kuongea na wachezaji na benchi la ufundi kuhusu mambo mbalimbali juu ya klabu hiyo na mipango yake ya kuhakikisha Simba inatoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe kuwa Mo ndio amekipeleka kikosi hicho huko Dubai ili kupata nafasi nzuri ya kufanya mazoezi chini ya kocha mpya.
Rudia tena kuwashukuru wadhamini, nimshukuru mwenyekiti wa bodi, nimekuwa nashirikiana naye sana, Salim Abdallah, Try Again, wajumbe wa bodi ambao wanamaliza muda wao, nawatakia kila laheri, nawatakia wanachama kila laheri kwenye mkutano mkuu na niwashukuru sana, lakini pia niwashukuru washabiki wa Simba Sports Club. Kipekee naomba nimshukuru CEO ambaye amemaliza muda wake ndani ya Simba, Bi Barbara Gonzalez. Barbara alikuwa msaidizi wangu na baadaye alikuwa CEO wa Simba. Nimshukuru sana kwa nini amejitolea kwa hali na mali kuisaidia Simba ifike mbali zaidi. Kwa hivyo sisi, mimi kama Mohamed, lakini kwa niaba ya bodi, kwa niaba ya washabiki na wachezaji, naomba nimshukuru sana kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Tumtakie kila laheri. Tunajua bado anaipenda Simba na sisi bado tunaendelea, tutamuunga mkono na tunamtakia kila laheri kwenye maisha yake ijayo.
Kocha mkuu wa klabu ya Simba Roberto Oliveira, raia wa Brazil, yeye ameweka wazi kuwa kwa namna ambavyo ameanza kazi na wachezaji wa timu hiyo amefurahishwa na uwezo wao. Kocha huyo raia wa Brazil amepewa mikoba ya Zoran Maki ambaye alivunja mkataba na timu hiyo mwanzoni mwa msimu wa mwaka 2022-2023. Nchini Dubai, Simba imeweka kambi yake ambayo itachukua siku 7. Tayari wameanza mazoezi kwa ajili ya kuandaa kikosi hicho kilichotoka kuvuliwa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Ikiwa huko Dubai, Simba itacheza mechi mbili za kirafiki. Mchezo wa kwanza ukichezwa tarehe 13 mwezi huu wa kwanza 2023 na watakipiga dhidi ya Al Dhafra FC ya Falme za Kiarabu, na mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za hapa nyumbani, lakini itatamatisha mchezo wake wa mwisho dhidi ya timu ya CSKA Moscow kutokea nchini Urusi, na itakuwa ni siku ya tarehe 15 mwezi huu wa kwanza mwaka 2023, nao mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 kamili kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Timu hii ya CSKA Moscow ni timu ambayo pia imeendelea kushiriki michuano mikubwa barani Ulaya ikiwemo UEFA Champions League. Mara nyingi huwa inachezwa usiku na ndio maana imejizolea sifa ya usiku wa UEFA. Je, Simba wataitumia michezo hiyo kwa namna gani kujijengea uwezo wa kupambana katika michezo ambayo iko mbele yao ikiwemo ya Ligi Kuu Kandanda Tanzania Bara, kadhalika ile ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika? Kwingineko, mshambuliaji wa zamani wa Namungo FC wa Uwaji wa Kusini ambaye ni nyota wa kimataifa wa Ghana Steven Sey amejiunga na Walima Zabibu Dodoma Jiji FC na atakuwepo kwenye kikosi cha timu hiyo kitakachoteremka dimbani kwa kabili wa chimba dhahabu Geita Gold katika mchezo unaofuata. Kimataifa, PSG wanasafiri kuelekea nchini Qatar kwenye ziara yao ya kiutamaduni majira haya ya baridi kwa ajili ya mazoezi Mashariki ya Kati, lakini pia Januari 19 watakipiga na kombaini ya El Nasri na El Hilali za Saudi Arabia kwenye jiji la Riyadh. Kutokana na ratiba hiyo, huenda tukashuhudia bato la Lionel Messi la Pulga dhidi ya Cristiano Ronaldo katika mtanange huo wa kirafiki, huku ikitarajiwa kuwa ni mechi yao ya mwisho kwa miamba hiyo miwili kukutana. Mwisho kabisa katika Agenda on Sport hivi leo, goalkeeper Hugo Lloris ambaye pia ni nahodha wa timu ya taifa ya Ufaransa ametangaza rasmi kustaafu kuchezea timu ya taifa. Lloris ameitumikia Les Bleus mara ya mwisho kwenye michuano ya Kombe la Dunia ambayo imefanyika mwaka huu nchini Qatar. Mimi ni Ferdinand Irunde, endelea kusalia na Irunde Reports.
Moto kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.